Lakini ukiangalia utaratibu na mfumo unavyoenda utaona kwamba kweli haya yote yanasimamiwa na mmoja, hana msaidizi, hana mshirika, shirikiani na yote, hana msaidizi kwa yote yule. Utamwona hivyo, hakuna sababu yoyote ya kuweza kusema kwamba yupo msaidizi. La sharika la wala muina. Wa rabbu, na hu ulezi, min annahu alkhalq, kwamba yeye ndiyo muumbaji, wal maliku, na ndo mmiliki. Ndo maana ya ulezi, yeye ndo muumbaji wa kila kitu na ndo mmiliki. Ukishasema tu kwamba ndo muumbaji na umiliki, lazima ufanyeje? We kwake. We kuna mtoto yote ambaye umekaa ukamzaa halafu umiliki ukienda kwa mwingine? Haiwezekani. Yeye ndo muumbaji na yeye ndo mmiliki. Wal amru, na amri zote na mambo yote kwake yeye, mambo yote kwake yeye. Ibada apange yeye, taratibu za ibada apange yeye, sharia na hukumu apange yeye, taratibu za maisha apange yeye. Wal amru, na mambo yote, amri zote zitoke kwa Allah. Kwa sababu gani? Yeye ndo muumbaji. Kwa kuwa ndo muumbaji, anajua ni amri gani zitakuwa na maslahi atupe tuzifanyie kazi. Anajua ni makatazo gani yatakuwa na maslahi kwetu atukataze tuyafanyie kazi. Anajua ni ibada gani zitatusaidia atupe tufanyie kazi. Taratibu za ibada ni zipi atupe tufanyie kazi. Sharia na hukumu ni zipi zinafaa kwetu atupe tufanyie kazi. Na taratibu za maisha, jinsi gani tutaishi, utakulaje, utavaaje, utalalaje, utatembeaje, utaoa vipi, utaishi vipi, yeye ndo apange, na amepanga hivyo vitu vyote vimetimia. Kilichobaki sisi ni kufuata tu, ni kujitia pambani tu, tukatunga vya kwetu tukaviacha vya kwake. Ni kutafuta matatizo tusiyoyaweza, ni kutafuta matatizo tusiyoyaweza. Na ndo haya yanatukuta sasa hivi, matatizo tusiyoyaweza, kwa sababu tumeacha vya kwake yeye, tumetengeneza vya kwetu sisi. Moja ni hili la uongozi. Uongozi kwa Allah ni maisha. Hakuna mambo isijui miaka 5 miaka 10, hakuna kitu hicho kwa Allah. Ni maisha, ndio mfumo wa uongozi. Wala kuchagua kiongozi kila baada ya miaka 10 sio demokrasia, sio demokrasia. Maana tunasema itakuwa si demokrasia. Demokrasia kila miaka 10 si kweli. Demokrasia ni kutendeka kwa haki katika nchi. Hiyo ndio demokrasia. Ukitoa definition chafu, kila kitu kitakuwa kichafu. Ni maisha, mfumo wa uongozi. Kwa nini? Allah anajua kwamba mwanadamu ni mlafi, mwanadamu hatosheki, anajua ni mwanadamu. Wala usije ukajisifu wewe ukasema mie bwana, kama nitakaa pale nitafanya. Muongo, muongo. Fanye kitu kwa miaka 5 10, fanye kitu. Allah ndiye aliyetuumba na tujua. Patamu pale unabadilika dakika 4 nyingi. Sifanye masiara. Kama maisha. We chukua, we kusanya, we mpaka iwe huna tena pa kuweka. Juu ya dari huko kuna pesa, kwenye mifuko yako ya makoti kuna pesa, huko chini ya makapeti kuna pesa, kwenye chini ya magodoro kuna pesa, pale juu ya magodoro kuna pesa, ndani ya ndoo za maji kuna pesa, kwenye we mpaka we huna pa kutia tena. Itafika siku sasa utatugaia na sisi japo kidogo.
Lakini miaka 20, nani miaka 20 inamtosha kwa kuchuma? Nani? Miaka 20 inamtosha kwa kuchuma? Nani? Sio wenyewe hapa kila mmoja aliyekuwa na miaka 40, ana miaka 30, tuendelea kuchuma na kila siku twachuma. Hakuna hata siku moja mtu anayokaa akasema leo siendi fungua duka, nishapata. Nani? Alafu kamwinge mtu kwenye madaraka umwambie utakaa hapa miaka 10, tuletee maendeleo. Maendeleo gani alete? Haleti maendeleo wala mapinduzi. Labda ataleta silinki. Huwezi kufanikiwa. Kinyume na taratibu alizozipanga Allah, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Ukitazama hizo nchi zote zilizoendelea hizo za Kiarabu Arabu, hakuna urais wa miaka 5. Ni ufalme wa maisha. Mtu anakusanya mpaka anachoka. Anaambia sasa na nyie pateni japo kidogo. Haya, Libya Gaddafi alikusanya mpaka kile kijiko cha kulia kikawa cha dhahabu. Nguo zake dhahabu. Hamu muone? Nguo dhahabu. Akivaa na meremeta utafikiri mwezi. Hakuna kipya duniani kwake yeye. Akaona sasa basi. Alichokifanya tena ilikuwaje? Akawasogezea na wenziwe. Haya, na nyie he. Ukishazaa mtoto haya basi nyumba yake hii. Maana kashatosheka. Basi tena kwa Allah ndiko kunatakiwa kutoke vitu vyote. Basi hata vidogo vidogo tuchukueni vidogo vidogo hivi. Hivyo vikubwa tutaviacha, lakini tuchukue hata hivi vidogo vidogo, vitatusaidia kwa maisha yetu ili tuweze kuokoka hapa duniani na tuokoke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sio kafikiria kwamba ndio miaka 10 haitoshi kwa kuchuma ndio uchume uchukue zote, Allah atakuacha. Allah hakuachi. Siku ya kiyama utalipa. Ndio kawaida. Ujanja ni hapa tu. Ukitoka roho ujanja umeisha. Jamaa wanakusubiri wakutie pingu. Utalipa. Fala khaliqun, hakuna aliyeumba, kwa sababu hakuna aliyeumba. Kwa hiyo hakuna anostahiki kutupangia hivi vitu illa Allah, isipokuwa Allah. La malikan, wala hakuna mmiliki wa hivi vitu vyote dunia hii. Kila mmoja kajiona ni ya kwangu, nitafanya ninavyotaka. Illa hu, isipokuwa yeye. Sisi wote tumeletwa na yeye, vilivyokuwepo katupa yeye, vya kwetu pamoja. Kwa hiyo lazima tugawane. Akitokea mmoja akawa mjanja zaidi, ana nguvu zaidi, akachukua vyote, sawa, lakini aliyevileta hataridhika na wala hatamwacha. Tuwe makini, tupo transit hapa, tunapita hivi, tutaacha muda si mrefu. Kwa bahati mbaya zaidi haijulikani, kwa bahati mbaya zaidi haijulikani. Hakuna hata mmoja anajua kwamba ikifika jioni atafika alfajiri. Hakuna hata mmoja anajua. Tunajidanganya danganya tu. Fulani kafa, unauliza alikuwa anaumwa? Ana kama nimemwona muona jana jana hivi alikuwa anaumwa, kapata homa ghafla, eh? Maana kwa fikira zako wewe unajua mzima hafi. Ukisikia kwamba alipigwa na kichwa ghafla, alipata kichwa kidogo kapelekwa hospitali kafa. Unajua kumbe kafa kwa kichwa. Mimi siumwi, sifi. Unajidanganya hivyo. Kumbe kila mwanadamu ni mgonjwa. Ukiwa unajijua, ukiwa hujijui. Kama madaktari wako wamekwambia, kama hawajakwambia, wewe ni mgonjwa. Bado tu time ugonjwa wako kuja juu Kaondoka katika mgongo wa ardhi. Lakini sisi ni wagonjwa, kila mwanadamu ni mgonjwa. Wala malikun, wala hakuna mmiliki wa kumiliki dunia na vilivyokuwemo, illa hu, isipokuwa yeye. Yeye ndo mmiliki, yeye ndo mmiliki, hakuna mwingine mmiliki. Kavileta akatupa, sisi ndo waja wake, akatutaka tugawane. Wale ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia wanatakiwa wawape na wenzao, wahakikishe na wao wanapata. Sio mpaka mtu anakaa anafikiria chakula wakati nchi yake ina rasilimali chungu mzima, anafikiria chakula. Nchi yake ni tajiri, yeye anafikiria chakula. Kila kitu kinachukuliwa na watu watano, sita, basi. Mwingine huku anafikiria chakula, nitapata chakula wapi jamani kesho? Wala amrun, wala hakuna amri inayotakiwa kusikilizwa, wala hakutakiwi kupangwa mambo yote illa lahu, isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Qala taala, Allah asema, ala lahul khalqu, jamani tambueni ya kwamba yeye ndiye muumbaji, wal amru, na mambo yote yanatakiwa yaegemezwe kwake, kila kitu atowe yeye, kwa sababu yeye ndiye kaumba dunia hii, rasilimali kazileta yeye. Kwa hiyo wasikilizwe yeye, mambo yataenda vipi ni yeye ndo akusikilizwa. Waqala, akasema, dhalikumullah rabbukum, huyo ndiye Allah mola wenu mlezi wenu. Lahul mulku, yeye ndiye mwenye umiliki wa kila kitu. Walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnawaomba wasiokuwa yeye, wale mnaowasikiliza wasiokuwa yeye, wakakupangieni ibada, wakakupangieni taratibu za ibada, wakakupangieni sheria na hukumu, wakakupangieni taratibu za maisha, hao ma yamlikuna min qitmir, hawana umiliki wala hawamiliki hata qitmiri. Kwa kule kwetu sie kotimiri ni ule mchuzi wa pilipili, ndo kotimiri. Hawamiliki min qitmir, hata bana sijui tuseme vipi, hawamiliki hata kitu kimoja, hata kitu kidogo hawamiliki. Kwa hiyo hawafai kukupangieni ibada, hawafai kukupangieni taratibu za ibada, hawafai kukupangieni sharia na hukumu, hawafai kukupangieni taratibu za maisha, kwa sababu hawana umiliki wa chochote kile, hawana. Walam ya'lam anna ahadan min alkhalqi ankara rubiyati llahi subhanahu illa an yakuna mukabiran ghairi mu'taqidan bima yaqul. Walam ya'lam, wala hakuna anayejua, anna ahadan, kwamba yoyote yule, min alkhalqi, katika viumbe, ankara rububiyati llah, anayepinga ule ulezi wa Allah, usimamizi wa Allah wa mambo, uumbaji wa Allah, akawa anakataa, illa an yakuna mukabiran, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuwa na kiburi, ghaira mu'takidan ma yaqulu bima yaqulu, na wala haitakidi kile anachokisema, ni mwongo, haitakidi kile anachokisema.
Atakuwa anapinga kwa mdomo tu, lakini si kweli kwamba anapinga kweli. Ghaira mu'takidan bima yakul, haitakidi, hana ukweli na kile anachokisema. Kama hasala min Firauna, kama ilivyotokea kwa Firauna, hina kala, pale aliposema likaumihi, kuambia watu wake, ana rabbukumul a'la, aliwaambia watu wake, mimi ndio Mola wenu mkubwa, mimi ndio mlezi wenu mkubwa, mimi ndio msimamizi wenu mkubwa, mimi ndio muumbaji wenu mkubwa. Hapa anayasema maneno haya, lakini hana uhakika na anachokisema, haitakidi kile anachokisema, kwenye moyo wake hakipo, atoa mdomoni tu, lakini kwenye moyo wake hakipo. Si kwa kwamba kweli ndo anakubali hivyo yeye mwenyewe kwamba ndo mlezi, ndo muumbaji, ndo Bwana kweli yeye, ni si kweli, haitakidi kwenye moyo wake hivyo, bali anajisemea tu. Wakala, na akasema, ya ayuhal mala, jamani nyie waheshimiwa. Kawaita kikao siku hiyo, Wazee wameitwa kikao, akawaambia ma alimtu lakum, sioni kwenu nyinyi kwamba mnaye mimi, mnaye nyinyi, min ilahin, kama kuna yoyote yule muabudiwaji anayefaa kuabudiwa, anayefaa kupanga ibada, anayefaa kupanga taratibu za ibada, anayefaa kupanga sheria na hukumu, anayefaa kupanga taratibu za maisha, ghairi, asiyekuwa mimi, sioni. Anajisifu yote haya, lakini Allah anamwambia la yamlikuna min katmiri, hata miliki hata katmiri, hata ule ugozi ule watende ule wa juu ule wa ndani ule, baada ya ugozi ni hiyo kokwa ndo katmiri, Hamiliki hata hicho. Vipi ataweza kujiita kwamba yeye ni rabbukumul a'la? Vipi aseme kwamba simuoni mwingine nisiyekuwa mie, wakati hana uwezo wa kumiliki hata hicho? Mwenye sifa ya kujisifu namna hiyo anatakiwa awe ana uwezo mkubwa, angalau aumbe japo kitu kidogo, hata nzi au mbu, aseme jamani, mbuyu nimemuumba mimi. Basi ndio atapata nafasi yeye, atapata nafasi ya kupewa na yeye apange ibada, apange sharia, apange taratibu za maisha. Mtavaa hivi, mtakula hivi, mtatembea hivi. Ameumba nini? Dhalikan, lakin dhalika, yote hayo lakini laisa an aqidati, si katika itikadi yake aliyokuwa nayo. Qala Allahu ta'ala, Allah asema wajahadu biha, wanaipinga hiyo habari, wanapinga uumbaji wa Allah, wanapinga uwepo wa Allah. Wastaikanatha anfusuhum, lakini nafsi zao zina yakini kwamba Allah ndo muumbaji, Allah ndo mfanyaji wa kila kitu, Allah ndo anafaa kuabudiwa. Wanapinga kwa midomo, lakini nafsi zao zina yakini ya hilo. Kwa nini sasa wanapinga? Dhulman, wanapinga kwa kudhulumu tu, dhulma zimewazidi. Wanapinga kwa dhulma tu, wanajidhulumu wenyewe nafsi zao na kutaka kudhulumu wengine, kwa sababu mtu akitaka kudhulumu lazima kwanza ajikweze, ajiproud wanasema vijana, ajitanue, awatishe watu, ndio ataweza kuwadhulumu. Wa uluwan, na kutaka madaraka, bas kujikweza na kujiweka juu. Fikra zake mtu anaona kama nitasikiliza huu mfumo wa Allah labda mimi nitakosa madaraka. Si kwamba mtu atakosa madaraka, Bali ndio utakuwa na madaraka sahihi. Na kupinga mfumo wa Allah ndio utakuwa na madaraka feki, madaraka ambayo yatakuwa hayana malipo yoyote, si duniani wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakusanya duniani, utaondoka, utaacha, watu watavuruga, hesabu inakuja kwako, hesabu unakwenda kuhesabiwa wewe.